Kampuni. Kampuni ni shareholder. Is not a single person.
Yeah.
Sasa kwa sababu mimi sijafanya consultation na wenzangu.
Hukusema pale.
Kama mtu kama wewe ana tabia yake, ana taratibu yake.
Tumekuja leo hapa kwenye kiwanda cha Tani Extract kufuatia na jana tulikifunga kiwanda hiki kwa sababu ya kukwepa ushuru wa halmashauri wa takriban milioni 37, na huyu mwekezaji aliamua kulipa fedha kwamba kidogo aendelee kupunguza, na kwa kuwa nia ya serikali sio kuwakandamiza wawekezaji kwamba amelipa leo milioni 10, tumeamua tumwachie muda. Ameahidi kwamba hadi mwisho wa mwezi huu wa 6 atakuwa amemaliza hizo fedha zinazobakia. Sasa tumeona tuje kufungua, aendelee na taratibu za kuendesha kiwanda chake na hatimaye aweze kulipa hizo fedha. Na kwa sasa hivi tumemruhusu kwa sababu hata kwa maana ya uendeshaji wa kiwanda maua ya pareto humu ndani hamna, na tuko nje ya msimu wa pareto. Msimu wa pareto unaanza hasa kuanzia mwezi wa 8 wa 9 ndio pareto inakuwa nyingi. Kwa hiyo tunaamini kwamba atapoanza ununuzi wa pareto kuanzia mwezi wa 8 wa 9 atakuwa ameshamaliza deni hili la nyuma na hatimaye halmashauri kupata mapato yao. Ndio maana tumekuja kuweza kumruhusu aendelee na utaratibu wa kuendesha kiwanda chake.
Jana tulifunga kiwanda cha Tani Extract kwa shida ya kutokulipa ushuru wa halmashauri. Lakini jana tulimpa taratibu kwamba alipe ushuru, akasema na uwezo wa kulipa jumla shilingi milioni 10, kwa kiasi cha shilingi milioni 27 angeweza kuandika commitment letter ya kueleza halmashauri au serikali kwamba atalipa siku gani. Kwa hiyo tumefika hapa tumefungua, lakini huyu mwekezaji hajaweza kuandika commitment letter kueleza halmashauri ni lini atalipa. Kwa hiyo tumeamua tufungue ili aendelee na operations, lakini sisi tutakachokifanya kesho tutampa tena demand note ya kiasi kilichobakia ili serikali iweze kupata pesa yake na iweze kutekeleza majukumu mbalimbali ya serikali.